Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Pengine hii ni taarifa mbaya sana kwa wadau wengi wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia Watanzania wengi. Hii ni taarifa ambayo inaumiza na kusikitisha kweli kweli. Ni huzuni kubwa katika familia ya mshambuliaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, Mbwana Samatta Samagol, kufuatia taarifa za kifo cha baba yake mzazi anayefahamika kwa jina la Mzee Ali Pazi Samatta. Mzee Samatta amefariki dunia asubuhi hii ya Ijumaa pili akiwa nyumbani kwake Mbagala, Dar es Salaam. Na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mwanae Mohamed Samatta. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu wa familia, Mzee Samatta alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya kwa hivi karibuni, na nukuu maneno: "Mzee amefariki leo nyumbani, hakuwa ameugua kwa muda mrefu, na juzi aliniambia njoo mwanangu unione. Da, hivyo tena," amesema ndugu wa karibu wa familia hiyo. Ikumbuke tu kwamba baba yake na Mbwana Samatta, Mzee Samatta, enzi za uhai wake alikuwa ni mshambuliaji nyota aliyewahi kutamba na klabu kadhaa na kuichezea timu ya taifa Tanzania akivaa jezi nambari 10, na alikuwa ni mtu mashuhuri katika jamii yake. Hakika mchezaji wa klabu ya PAOK kutoka pale nchini Ugiriki na timu ya taifa ya Tanzania, Mbwana Samatta hivi sasa yupo katika majonzi makubwa kweli kweli mara baada ya mzee wake Mzee Ali Samatta kufariki dunia. Hakika hii ni taarifa ambayo inaumiza. Ni taarifa ambayo kimsingi ni taarifa inayogonga mioyo ya watu wengi sana. Mzee Samatta alikuwa ni mtu wa football. Mara kadha wa kadha alikuwa akijitokeza kwa ajili ya kuchambua football Tanzania jinsi ambavyo linaenda. Lakini ndio hivyo. Wakati umefika. Waislamu wanasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa Kristo wanasema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Andika hapo kwenye comment neno lolote la kumfariji Mbwana Samatta.